Na baadhi ya watu wanaishi kwenye maisha fulani ya ugumu kwa sababu walikosa kuweka mipaka ya nani wamsikilize, nani wasimsikilize. Leo nataka nikwambie, maneno yako au maneno ya mtu au sauti ya mtu ina madhara makubwa sana inapoingia kwenye masikio yako, especially kama nyuma yake kuna roho nyingine ya giza. Unajua, Daudi alipiga kinubi na pepo likamtoka Sauli. Nataka nikwambie, sauti inaweza ikaingia kwako. Kuna maneno utasikia, kuna mahubiri utayasikia ambayo moja kwa moja yataharibu maisha yako kabisa. Kuna nyimbo utaisikia ambayo baada ya kuisikia ile nyimbo maisha yako yanaharibika. Kuna watu wameharibu maisha yao kwa sababu hiyo. Kwa mfano, unapomsikiliza wakala wa shetani, nabii wa uongo, maana yake ni nini? Ile sauti inayokuja, lile neno, maneno ambayo yanasema ni roho, yanakuja na ile roho ya unabii wa uongo, roho ya mpinga Kristo, roho ya Ibilisi. Ikianza kuingia kwenye moyo wako, baada ya muda utajisikia kumsikiliza sana kila wakati. Na ngoja nikwambie, the more utaendelea kumsikiliza ndivyo ambavyo utaona tabia zako zinaharibika. Mtawajua kwa matunda yao. Rafiki yangu, si magari, si nyumba, kwa sababu hivyo vitu hata shetani alimwahidi Yesu. Kwa hiyo shetani huwa anavitoa, lakini nataka nikwambie, shetani hawezi akakupa kiu ya maombi. Shetani hawezi akakupa kiu ya kufunga. Shetani hawezi akakupa moyo wa kuacha vitu fulani fulani, ukaacha kusikiliza nyimbo za Bongo Flava. Shetani hawezi akakupa hiyo kiu, kwa sababu hizo ni silaha zake za kukuangusha. Mtoto wa Mungu, kuwa makini unamsikiliza nani. Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hii ni imani kwa Mungu. Nataka nikwambie, unavyosikiliza neno la shetani, neno lolote lililo kinyume na Mungu, linalosifia uovu, linalosifia kuwa na wanawake wengi na aina yoyote ile ya uovu, nataka nikwambie kuna imani unaijenga ndani yako ambayo imani inaenda kuharibu moyo wako, na baadaye hautamsikiliza mtu hata akwambie nini, utaona uko sahihi. Kuna aina ya tabia utaanza kuishi, watu wakikwambia utaona uko sahihi. Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu, amen.